Mambo vipi? Mambo ni aje, mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. It's another time. Sisi tunakuletea zile habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, na moja kati ya habari ambayo ina trend hivi sasa ni kwamba siku ya jana bibie Zuchu Zuhura amejifungua mtoto wake wa kike. Mtoto wake wa kwanza, uzao wake wa kwanza siku ya jana amefanikiwa kujifungua salama. Kwa hiyo bibie Zuchu sasa hivi ni new mommy in town. Yes, new mommy in town. Lakini pia Diamond Platnumz sasa hivi ni new daddy in town. Siku ya jana mashallah wamefanikiwa kupata mtoto wao wa kike. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaongeza tena mtoto mwingine wa kike. Diamond ni kidume huyu jamaa, huyu mwamba ni kidume sana. Yaani alafu kila mtoto na baba, kila mtoto na mama yake, noma sana, noma sana. Sasa ishu kubwa sio Zuchu kujifungua salama au ishu kubwa sio hawa wawili kupata mtoto wa kike. Ishu kubwa ni kwamba Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, hajapenda, hajafurahishwa maybe watu wanasema hivyo kwa sababu bado yeye yupo kimya. Lakini nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuandalia. Yes. Mama yake Diamond Platnumz, mama yake mzazi Mama Dangote, haja appreciate ama hajaonesha reaction yoyote tangu bibie Zuhura anaanza kuposti mimba, lakini pia ile sherehe ambayo ilifanyika ya baby shower, mpaka jana, siku ya jana, Zuchu anajifungua mtoto, mama yake Diamond Platnumz haja comment chochote, hajaongea chochote, hajatokea popote. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba how inawezekanaje, au mama yake Diamond Platnumz hayupo Tanzania hii. Lakini hata kama angekuwa hayupo Tanzania hii, si anaona kinachoendelea, si anajua, mbona kimya? Maswali yamekuwa mengi sana, na hii imeibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akijiuliza kwamba how huyu mama anaweza kuwa na roho mbaya kiasi hichi. Yani mtoto wake amepata mtoto, bado yupo kimya, hajampongeza, hajafanya chochote. Of course kwenye mimba basi sawa, kwenye mimba hakuposti, lakini pia ile sherehe ya baby shower hakutokea wala hakuposti chochote, basi sawa, mtoto amezaliwa. Afu Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa ajabu, aliposti mimba siku kadhaa, aliposti mimba siku ya kwanza, siku ya pili akafanya baby shower, hazijapita siku tatu kajifungua. Lakini mama yake mkwe, Mama Nasibu, Mama Diamond Platnumz, hajaonesha chochote wala hajasema chochote juu ya hichi kilichotokea. Hii inaibua maswali makubwa sana kwa baadhi ya watu kwamba Mama Nasibu amepatwa na nini, kuna shida gani? Hata kama ingekuwa ni chuki, hata kama kuna chuki ambayo ipo baina ya watu hawa wawili, kwa maana tunajua wote kwamba Mama Nasibu ni mwanamke ambaye hampendi Zuchu, yani yeye hampendi Zuchu hata kidogo. Kwa hiyo we don't know kwamba zile hasira ama ile chuki ambayo amekuwa nayo kwa Zuchu ndio inaweza ikapelekea mpaka kiasi hichi kwamba anashindwa kumpongeza kwa kupata mtoto. Lakini basi okay, tuachane na Zuchu, lakini Diamond Platnumz ni mtoto wake. Anashindwa kumpongeza kwa kupata mtoto. Hii ni kubwa sana, hii ni kubwa sana. Ase watu wanajiuliza kama ni roho mbaya, basi hii roho mbaya imepitiliza, ni roho mbaya ya viwango vya juu sana. Siku ya jana tumeona watu wengi sana wakipeleka zawadi. Nafikiri huyu mtoto ni moja, sio moja kati ya watoto, ni mtoto, ndiye mtoto wa kwanza hapa Tanzania ambaye ametengeneza pesa nyingi sana siku ya jana akiwa mdogo. Ametengeneza pesa nyingi sana. Yes, watu wameleta pesa nyingi sana, watu wamebeba zawadi, watu wamebeba dora, watu wamebeba mirungura. Mtoto mdogo jana ametengeneza pesa nyingi sana sana, lakini zawadi za mama mkwe, zawadi za bibi, zawadi za mama Nasibu hazijaonekana wala hamna kilichoonekana chochote. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kwamba what's wrong, nini kinaendelea kwa huyu mwanamke ambaye ndiye bibi wa mtoto aliyezaliwa jana, lakini pia mama mkwe wa Zuchu na mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote.
Kama ni chuki hii imepitiliza, kama ni chuki hii ni chuki ya viwango vya juu sana. Lakini pia mamake Zuchu, Bibi Khadija Kopa, hakutokea siku ya jana. Hatujui kwamba baada ya ile baby shower kuna ugomvi tena uliendelea, kwa maana hizi familia mbili zina ugomvi, mamake Zuchu pamoja na mamake Diamond Platnumz. Hawa ndio watu ambao hawaelewani. Pengine hii ndio inakuwa sababu kubwa sana ambayo inamfanya Mama Dangote asimkubali Zuchu wala chochote kile anachokifanya. Lakini sio kesi, kwa sababu ya ugomvi huwezi kuacha kuappreciate neema za Mungu, baraka za Mungu. Hii ni kheri, kupata mtoto ni jambo la kheri, ni jambo ambalo limeletwa na Mwenyezi Mungu. Basi kama kuna chuki, angeweka pembeni Mama Dangote na kusifia hichi ambacho kimetokea ama kuonekana kukubali, lakini yeye bado yupo kimya. We don't know kwamba anategemea nini ama anawaza nini kwenye akili yake, lakini pengine sisi hatujui, labda behind kuna ugomvi mzito sana. Sisi tunajua kwamba kuna mgongano of course kati yake na mama Zuchu ambaye Khadija Kopa, lakini maybe ugomvi huu ni mkubwa kiasi hichi, kwa sababu kama inafika hatua hii ambayo imefika, halo, hii ni mbaya sana, hii ni mbaya sana. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo tuko nayo hivi sasa kwamba Mama Dangote bado yupo kimya, bado yupo kimya, yani kama hayupo. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba Mama Dangote yupo au vipi, yani mbona kama hivyo. Alafu na Diamond Platnumz hajaonekana kumzungumzia mama yake, yupo kimya na yeye pia. So inaleta maswali makubwa, inaacha maswali mengi kwenye vichwa vya watu, kila mtu akijiuliza swali lake. Lakini wewe mtazamaji unaweza ukatuambia hapo kwenye comment section kwamba wewe kwa upande wako unachukuliaje, kama wewe ungekuwa wewe ndo bibie Zuchu au kama wewe ndo ungekuwa wewe ndo Diamond Platnumz, ungelichukuliaje hili ambalo amelifanya mamake Diamond Platnumz, Mama Dangote kukaa kimya kwa hiki ambacho kimetokea? Tuambie hapo kwenye comment section, alafu na sisi tutakuja kuruka nayo comment yako kwenye next update. Bye bye.